Tukiangazia karne zilizopita, hadithi na mila za makabila ya Kenya ni baadhi ya vivutio zaidi ulimwenguni, wakiitajirisha nchi hii kupitia tamaduni za kijamii, kiuchumi, kisiasa, kila mmoja ikiendesha shughuli za kipekee. Wamarakwet ni kabila ndogo la Kalenjin ambalo ni jamii ya Wanailoti wakizungumza lugha ya Marakweta na pia lugha ya kitaifa ya Kiswahili, wakiishi katika kaunti za Elgeyo-Marakwet, Trans Nzoia na pia Uasin Gishu katika bonde la Ufa. Katika jamii ya Marakwet wanaume wote waliunda kikundi kilichojulikana kama Aswiso ambacho kilikuwa na ushawishi mkubwa wa uongozi na kudhibiti masuala ya kisiasa, utawala wa kinyumbani na pia koo nzima. Hapa wakijukumika kutatua mizozo ya kifamilia na ndoa, ingawa haya yamebadilika kwa sana, kukiwemo na viongozi waliojitosa katika siasa za kitaifa na kufanikiwa pakubwa, akiwemo Kipchumba Murkomen.
I, Onesimus Kipchumba Murkomen, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. I will perform my functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God.
Kabila hili lilijihusisha na matambiko na pia sherehe mbalimbali zikiwemo za upashaji wa tohara, ndoa na pia upigaji denzi. Wakati wa ndoa, wanawake wakivalia pete mkononi iliyojulikana kama mkurio. Hapa wanaume wakiruhusiwa kupata jiko baada ya kupashwa tohara na pia kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Wamarakwet walijulikana sana kwa ukulima wa mtama, mahindi, maharagwe na aina za mboga, ingawa walibadilika na kuwa wafugaji wa aina tofauti wakiwemo ng'ombe, kondoo na pia kuku. Hapa pia wakijitosa na ufugaji wa nyuki. Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.